Ambalo sio matusi, si muudhi mtu. Naweza kusema Wakristo wanafiki, dini ya unafiki. Yesu hakuja kuanzisha dini. Yesu alianzisha wanafunzi. Ukristo tulipewa baadaye, neno Ukristo kama la utani. Ukimwona mtu anatetea dini amekwisha huyo. Ndio maana Yesu anasema mkipendana, watu wakiwatazama watasema ninyi ni wanafunzi wangu. Hakusema watasema ninyi ni Wakristo. Alikesha katika Luka sura ya 6 mstari wa 12. Amechagua wanafunzi, hakuchagua Wakristo. Aha. Na Yesu alikuja kwa ajili ya watu waokoke, sio dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Watu wanaotetea dini ni hatari sana huyu. Kasome Matendo dini, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47.
Mpaka vita zinatokea za watu wanaotetea dini.
Mungu aliliongeza kanisa kwa watu walikuwa wanaokoka. Kasome Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mlioitwa kutoka giza mzitangaze ukuhani wa kifalme. Kasome Korinto, mji ambao ulikuwepo miaka 2000, 3000 mpaka 2000 kabla Kristo. Mwaka wa 100, mwaka wa 64 baada ya Kristo, jemedari wa Kirumi Mumias akaiangamiza Korinto. Mwaka wa 164 Kaisari Julius akaijenga tena Korinto. Paulo anatoka Athens Ugiriki, amefukuzwa, anakimbilia Korinto. Kila mtu aliruhusiwa kuwa na mungu wake. Paulo anaingia Korinto, watu wenye miungu, wenye ushoga, wenye usagaji Korinto. Korinto, wenye madada poa Korinto. Kila mtu ameruhusiwa kuwa na mungu wake. Paulo anaingia Korinto. Lakini kasome Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2. Anasema kwa kanisa la Mungu lililopo Korinto, waliotakaswa, sio Wakristo, waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Kanisa la Mungu lililopo Korinto. Kwa hiyo mtu akitetea Ukristo mpaka anatukana watu, dini ya Kikristo, anatetea dini, hiyo ni hatari sana. Pale Korinto walikuwepo makundi matatu ya watu baada ya miaka 100 ya magofu. Kundi la kwanza wafungwa walioachiwa huru na Warumi ule mwaka wa 164 baada ya Kaisari Julius kuijenga tena Korinto mwaka 164 baada ya Kristo. Kundi la kwanza wafungwa walioachiwa huru na Warumi. Kundi la pili wanafalsafa wa Kiyunani 20% wanaopima kila kitu kwa elimu. Kundi la tatu watu wa dini. Wabishi, wana matusi, watu wa dini, kila kitu wanahoji. Wao wana hasira wakati wote na dini yao. Wako tayari kutukana mtu yoyote ujue kwa ajili ya dini. Aha. Heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Mimi kweli nakosea, lakini wewe kiongozi unasemaje? Askofu ni mtu wa mwisho sana huyu. Askofu ni mchungaji wa wachungaji. Ukiona askofu anatukana, huyo asihofu, sio askofu. Kuna watu wanaitwa asihofu. Ehe, huyu askafu, sio askofu, askafu anayetukana. Wewe anatetea dini. Kwa hiyo mimi nafikiri nikikosea unasema na mimi namna gani? Sasa mimi kwenye mitandao ni maoni yangu. Haya ni maoni. Sio kwamba ndivyo itakavyokuwa nyinyi mnakuja kuniuliza.
Ndio.
Haya ni maoni yangu ujue. Ndio mtazamo wangu. Kama nakosea usinitukane. Lakini wakati mwingine wengine wamerithi matusi ujue. Wengine wamerithi mifugo, wamerithi, lakini huyu ni tangu mtoto wazazi wake wanatukana. Na yeye amerithi matusi. Hata kama kiongozi wa kanisa kia anatukana. Wazazi wametukana. Wewe mnaongozwa na mtu mwenye matusi na watu wanamuunga mkono mtu mwenye matusi. No, hatusemezani kwa matusi. Hata wewe hapa nyumbani kwangu ukikosea sikutukani. Hebu nikuelekeze. Mwanangu akikosea simtukani, namuelekeza huyu. Approach.
Sio kwamba
Kukemea ni muhimu, lakini unakemea kwa lugha gani? Kwa matusi? Sasa kukemea kama kwa matusi, haiwe kukemea umetukana. Wewe hupaswi kutukanwa. Kinywa cha askofu hakijai matusi. Askofu si mtu mgomvi. Hata kama amekosea mtu, hapaswi kuwa mgomvi askofu.
sio kwamba hawa wanaokuwa wanatetea labda kiongozi yule wa juu sana, labda kuna uovu fulani kaufanya, wale wanaotetea sio labda ni uchawa, ile ile kujibembeleza kwamba labda na mimi nitapata nafasi fulani.
Hawana ufahamu. Hao tunaitwa nini? Nyumbu. Wanakokotwa kokote huyu. Sio uchawa, ufahamu hawana. Maana yeye hafahamu, hapo anaongoza kundi halina ufahamu.
Ndio.
Hawaoni kama huyu anatukana. Na hawaoni kama huyu anatukana. Hawaoni kama huyu kuna tatizo. Kwa hiyo sio uchawa. Uchawa unapata nini? Uchawa kuna kitu unapata kwenye maisha. Lakini sasa upate chochote uchawa unakusaidia nini? Hawana ufahamu. Anaongoza nyumbu. Wanahitaji maarifa sana. Na watapotea tu, kwa sababu kama yeye mwenyewe kiongozi ana matusi, na wale watakuwa na matusi.
Lakini tunapomalizia, kipi bora, kuwa mtu wa kiroho au kuwa mtu wa dini sana?
Kuwa mtu wa kiroho. Kwa sababu tunaongozwa kwa sheria ya roho. Dini zina sheria. Lakini mtu wa kiroho anaongozwa na sheria ya Roho Mtakatifu.
Mtu wa kiroho ni vizuri sana kuliko kuwa na dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Ni vizuri watu wa kiroho sana. Matunda 9 Roho Mtakatifu, Galatia 5:22, 23. Mtu wa kiroho ni muhimu.
Okay. Mzee wangu, maneno ya mwisho hapa kwanza, kuna zile foundation zako ningetamani uzitambulishe tena. Kuna watu labda wanatamani waje wazione wafanye nini?
Mimi sasa hivi nimestaafu, lakini ninamiliki taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Inashughulika na vijana wa dawa za kulevya. Hata mmoja ninaye tena hapa. Huwa naishi nao wakati mwingine. Najenga sober house Kibaha. Bado finishing. Nawaambia raia nisaidieni jamani tumalize. Kuishi nao vijana hapa ni kazi. Tumalize huduma. Nisaidie.